Hi guys, I hope mlikuwa na siku fiti. Karibuni sana kwa episode ya kesho. Hey guys, mko aje? Nimewamiss aki. Msisahau we are road to 20K subscribers aki guys. Nawaomba tu kama huja subscribe, please ni subscribe. Yeah. Episode ya kesho tutapata Jaden wako na Jojo. Of course wana argue juu ya ile incident ili happen huko kwa party. So imefika mahali Jaden anauliza Jojo, oh, yani tumefikishana hapa hadi inaonekana we mwenyewe unanirushia mikono, si ndio Jojo? Jaden anaanza kumwambia seriously, all of this unataka iende into waste? Jojo ako zile za hapana, wewe nimesha kuelezea kila kitu but you're too protective. Wewe you're sounding like you want to own me. I mean it doesn't make sense. Jaden anamwambia after wameargue, Jaden anamwambia yeah, I now understand and it's now making sense. Ni ukweli ni mimi nimekuwa nikikosea. It's just that I've been going through a lot. I'm really sorry about that. Tunapata Paul ndio amefika kwa bash, anasalimia kila mtu hapo and then anapata nani? Anapata Amani wako na Val. Sijui ni mapicha walikuwa wanaangalia ama ni nini. Val anajaribu kujikeep busy na Amani. So Paul amekuja, anaanza kuita Val, Val, Val na yeye ako pale anajifanya vile ako busy na Amani. Then anaitika, yes, niambie. Oh, mi ni Paul. Kwani tena umenisahau? Si ni wewe mwenye tulikuwa na wewe kwa harusi ya mamako? Rada. Val anamwambia, aiwe, mi sikujui, hebu tu niachane na mimi. Paul anaona wa, hii haigive. Anatoka hapo, anaenda kusalimia nani? Anaenda kusalimia Ian na kasichana walikuwa nako hapo. Anawasalimia, Ian anamuuliza, hii ni yangu? Paul anamwambia, ehe, we ni mtu wa mine, nitakosaje kukuletea gift mzee? Mzee. Then anampatia Neema na yeye anakuwa ndio amekaa, anamwambia, baba, when you're given something, what do you say? Thank you, Uncle Paul. Na yeye Paul anamwambia, you are welcome. So Neema anaambia Paul, Paul, asante sana kwa kukuja. Paul anamwambia, well, I'm really sorry sikukuomba ruhusa. It's just that Mark aliniambia nikimaliza kazi I can come. Then Neema anamwambia, you don't worry, it's very okay and I'm so appreciative that you chose to come. Just make yourself comfortable. Anamwambia ni sawa. Then tunatoka hapo tunaona nani, Paul amerudi kwa Val tena kumwambia Val, nimekuja kukuomba msamaha. Really sorry if nimekukosea. Val anamwambia, ah we, unaniomba msamaha kana mimi nimekwambia mimi sikujui na if nakujua mimi sikukumbuki. Ni vile tu naona unakaa familiar. Wa Amani anaanza kuscold Val akimwambia seriously, wewe you're just something else. 'Cause I mean, unaongeleshaje mtu rude hivyo? Msichana mrembo kaa wewe hufai kukuwa unafanya hivyo. Ha? Tunatoka hapo tunaona Jaden wamesharudi kutoka huko kitchen, wameketi hapo chini. Sasa Amani kuna vile alikuwa anaangalia Jojo na yeye Jaden anaanza kushikashika nywele za Jojo akiangalia Amani. And then kuna kitu Jaden alisema, I think ni kuudhi tu nani, alikuwa tu anataka kuudhi Amani, so wakaanza tu kucheka fufufu out of the blues. I mean, I see it hata I don't know Jaden ni nini alisema, wakaanza tu kucheka. Kistasi alibaki kwa nyumba peke yake, ndio huyo wanaongea. And then waki nini, si ati anaongea, anajiongelesha hapo akianza kusema ati Jaden my son, utawahi nikubali lini, sijui nini, maneno mob yani. Tunatoka hapo tunaona Paul, Sharon amekuja, wameonana. Sharon anaanza kusema wow, my guy, my guy, ukaje? Paul anaonekana ako pissed off. Sharon anamwambia ah, we tulia, mi sina issue na wewe, ni nini he? Tunatoka hapo tunaona nini akiambiwa, Sharon anaambiwa na Neema, wewe hapana, usinililishie client wangu. Si client waka wangu, 'cause of course Paul anaworkingi huko kwa farm. So anatoka hapo Sharon anaenda huko ndani sijui kuendea nini, like anaondokea Paul anamwambia mimi nimeenda kwa mama huko mshene, case of anything uniite, sawa. Na yeye Mark anaanza kujokia Paul, Paul nimuite, nimuite. Paul anaanza kusema hapana, hapana, hapana. Tunatoka hapo tunaona Jaden kuongea, wanaongea hapo kwa nini hapo akiwa na Jojo. Jojo anaanza kusema vile ana feel pissed off ati Mark ni amefanyia Ian birthday, hata kuna katu kuna bo.
Then Jaden anamwambia, well, na ni kama naona Jojo wa kitambo ameanza kurudi after babake amekuja, si ndio? Jojo ako zile za hapana, it's just that I get pissed off seeing Mark doing all this for dad, oh, doing all this as a dad, na yeye mwenyewe ndio nini, na yeye mwenyewe na dad mwenyewe ndio anafaa akuwa na nini, ndio anafaa akuwa anashughulikia vitu kama hizi. Tena Amani wanatokea tu from nowhere wakiwa na Ian. Ian anaanza kuambia Jojo, sis, imagine Amani ameniambia nikipona atanifunza kupiga picha, alafu ameniambia atanitoleshea picha zangu za birthday za photography, sijui aniekee kwa site ama ni wapi. Jojo akamuuliza, did you say thank you? Akasema yes I did, thank you Uncle Amani again. Tunatoka hapo tunaona Jojo, Jaden anaanza kuuliza Amani ati what does he do? Amani anaanza kusema ati yeye amesoma shule, anaelekea kusoma masters, na yeye Jaden anamwambia ati pia yeye anaelekea kusoma, yeye ashasoma masters, sijui anaenda kufurther studies wakiwa na Jojo abroad. We Amani anaanza kusema even me nimesomea abroad. He? Nikawa na bembela, nikawa na nini, wana argue. Tunatoka hapo tunaona Jojo amepigiwa na babake. Babake anaanza kumwambia I've just gotten to Nairobi right now princess. Anamuuliza unakam? Anasema yeah, kwani sherehe imeisha? Hapana, watu wako tu huku bado. Oh, okay. Tunaona Amani anaitwa na Mark apige picha ya Neema wakiwa na Ian na yeye, like Mark, Ian na Neema anawapiga, and then akiwa tu hapo anasikia conversation ya Mark na Neema. Neema anaambia Mark the way she's so grateful that aliweza kuholdia Ian bash, like vile Ian amefurahia and all that. Amani kusikia hivyo anakasirika. Nikashangaa nikajiuliza, mbona Amani anakasirika kuona Mark kuna vile ana nini, kuna vile anatekia care Ian. Anyway, episode iendelee, tutajua story baadaye. Tunatoka hapo tunaona kina Sharon ni kudakua tu. Of course wanaongelea hizi story za Neema na Mark. Sharon anaambiwa na Isabel finally, Sharon, acha kushinda hapo ukiongelelea udaku. Fanya hivi, enda tu, fanya hivi, uende uchukue nini? Uchukue whatever, enda utulete juice kutoka huko ndani. Acha kushinda ukileta maneno mingi na mshene haina njia. Story inaishia hapo. Sharon akienda kwa nyumba kuchukua sijui juice, anaenda anapata nani? Anapatana na Duncan kwa gate at first, akielekea yani sasa anaenda wanaongea, and then wacha niwaambie, Duncan amelewa chakari, anaanza kuambia Sharon vile amefutwa kazi ati kimemramba and all that, yani maneno mob. Sharon anamwambia Duncan, acha nikwambie, mimi sio ule Sharon wa kitambo. Unaona ule mzee pale nani sasa anaitwa Richard, ni lawyer na anaweza anza process ya divorce sahi, so please it's either ujitume ama unijui wewe, nikawa umenisahau. Anamwambia shika funguo, sitaki Vala kuona huku kama umelewa. Enda Duncan, enda home. Anamsukumanisha Baraza na yeye anawashawashwa tu, anataka kwenda kwa Wilkista we. Anawaambia ati kesho kuna vile anataka kuraukia kazi, so anataka afanye nini? Amaliziwe haraka haraka. Si ati amaliziwe, like anataka aende home mapema kidogo. Hao wengine wanamwambia ni sawa and thank you so much for coming. Yeye anaenda home. Karen amepigiwa simu na Alphonse, anamuuliza who are you? I found umejaribu kunipigia masimu mingi sana. Aha, niambie. Saa Karen anajiintroduce, Alphonse anamwambia oh, Karen ule mwenye alikuwa ametumika na Naomi kuharibu marriage ya Neema na Eddie. Karen anamwambia yeah, something sort of that. Anamwambia ati kuna vile anataka kufanya revenge onto Naomi. Anasema yes, of course I'm in. Karen anamwambia okay, ni sawa, I'm going to look for you very very soon. Alphonse anamwambia it's okay, you just give me a call, I'm just a call away, so usihesitate kunipigia. Tunaona Baraza amefika kwa nyumba, anaanza kuitana, amewasha stima, anaanza kuitana Wilkista, Salome, Salome. Hakuna mtu. Anaenda bedroom, anapata hakuna mtu.
Anashangaa Wilkista alienda wapi? Hatuonyeshwi anywhere mahali ati alienda or something, but she has just vanished. And then anaenda anapatana na hii barua kwa bedroom ya Jaden. Ati Jaden, my dear, years ago I left a letter in your crib. Sasa ni kumwelezea, alikuwa anamwelezea ati kuzaa si issue tu, issue pia ni kulea, and I'm really sorry as your mom sijakulea and all that wa. So ikakuwa ni story mob, ikaishia hapo. Then Baraza sasa tunaonekana akisema Wilkista, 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 like nikaa anasikia vibaya kushangaa ako wapi, ameenda wapi wa. Tunaona Amani wamesimama tu hapo na Mark, and then simu ya Mark inapigwa, ni nani? Hi Rachel, how are you? Sijui nini. Rachel kuna vitu anaambia Mark. Mark anamwambia no no Rachel, hiyo nayo haiwezi. Neema kusikia ni Rachel anapiga simu, anaanza kumuita Neema, anaanza kumuita Mark, Mark babe, sijui nini we. Mark anamwambia just a minute. Hey, anatoka hapo, anamalizana na Rachel na anakata simu, anamwambia have a lovely night, na hiyo inaishia hapo we. Amani na yeye guys, believe it or not. So mnajua Joseph ule kijana wa Mark ndio huyu. Guys, episode ya juzi kuna vile nilikuwa nimewaambia ni kama huyu Amani kuna vile anafuatilia maisha ya Mark, ni kama yeye ndio Mark, ni kama yeye ndio, ni kama Mark ndiye babake, ni ukweli. We? So anapigiwa na mamake, anamuita Joseph, uko wapi? Amani anasema niko hapa karibu na mom. Niko hapa karibu na dad. I can even see mahali yako. Actually as we speak right now, kuna mama anataka kumarry sijui nini. Rachel anamwambia na sasa mmeonana na yeye? Umeshamwambia ukweli that yeye ndio babako? Anamwambia hapana, nitamwambia tu wakati when the time is right. Rachel anamwambia when the time is right ni lini? You're supposed to tell him now. Mapema ni mapema, mapema ni mapema. Amani anasema no, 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 I'll just give it time. Huh? Hivyo ndipo episode inaisha, watu wa Miais. So all in all, hatukuwa wrong. Amani ni son ya Mark. Sawa guys, mkae mkijua hivyo. Hivyo ndivyo episode iliisha guys. Tuonaneni kesho jioni, tuchambue ya Monday sasa. Alafu hamkuleta suggestions tufanyange nini weekend. Good night guys.